Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu, limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Mr. Jacob.
Yeah. Oh. Na nahitaji kuzungumza naye.
It's okay. It's okay. Mr. Jacob. Haya maeneo kama onekana hayako shwari, na hata watu wakituona pia wanaweza kutufikiria vibaya.
Ondoa shaka kuhusu hilo Mr. Rio. Hii ndio sehemu yangu pendwa. Siri yoyote itakayoongelewa humu ndani haiwezi kutoka nje.
Sawa. Kama ulivyosema, ni ukweli kabisa kuhusu Adrian. Nimekutana na mwanamke wake wa pembeni na mjamzito, ana mimba.
Sasa nadhani umegundua kuwa kati yako wewe na Adrian nani yupo smart?
Huwa anajifanya anajua vitu vingi sana, lakini kumbe udhaifu wake upo ndani ya sketi ya mwanamke.
Lazima tupange plani ili mradi uchukue cheo chake kupitia huyo mwanamke.
Hata mimi huo ni mpango wangu pia. Lazima nimuonyeshe kwamba mimi ndio Leo Gallos Mzugamba.
Yeah. Okay. Nina meeting sehemu. Nahitaji kuwahi.
It's okay. Tunaweza kuongozana. Okay, fine. Ulikuwa na mgeni?
Uh,
Acha, it's okay.
Binti, sukari iko wapi? Naongea na wewe, sukari iko wapi? Ni kwamba ninavyoongea hapa haunisikii ama jeuri? Nauliza sukari iko wapi?
Oh, bosi. Samahani bosi wangu. Ulikuwa unasemaje vile?
Nahitaji sukari.
Sukari ipo huku.
Nahisi nimewaingilia eh? Oh, sorry. Lakini sijaona chochote. Na hata kama ningeona nisingesema. Nafunga mlango. Endeleeni. Pigwa baba leo.
Mr. Adrian, kwenye nyumba hii usije ukasahau, sitakaa nije nikuheshimu kamwe.
Oh. Basi kama hautanipa heshima yangu, nitaichukua kwa nguvu, kama nilivyochukua kazi yako.
You're my sunshine.
Rio,
Yes, Dad.
mpaka sasa hivi uko hapa hujaenda ofisini?
Mimi namsubiri bro amalize anachofanya then twende wote.
Adrian yuko wapi?
Ana emergency ndogo na house girl wetu.
Emergency?
Yeah. Ah, no. Dad, usiende.
What?
Wana private meeting, kwa hiyo waache. Akimaliza watatoka wenyewe. Unaona? Ameshamaliza tayari.
Adrian,
Naam, shikamoo.
maraba. Nina mazungumzo na wewe kidogo kabla sijaenda kazini. Hivi peleka kwanza hivi vitu alafu uje.
Sawa.
Mr. Perfect.
Morning, my love.
Morning, baby.
Leo nimeamua nikuhudumie mwenyewe ili uanze siku yako ukiwa na furaha sana.
Asante mume wangu.
Karibu my princess. Karibu sana. No, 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 no. Mbona una haraka kuliko hata haraka yenyewe? Tufahamiane kwanza. Anyway, mimi naitwa Mr. Rio. Ni mtoto wa pili wa familia hii. Na nina kaka yangu. Natumai unamfahamu. Najua na maswali mengi sana. Lakini mimi nilikuwa nakufahamu. Wewe je? Ulikuwa unifahamu mimi?
Hapana.
Oh my God. Ila wanaume waongo sana. Yaani hata ndugu zake hakutaka utujue. It's not fair. Hii sio sawa jamani.
Na shida kumwona Adrian.
Oh. Pole pole. Pole pole. Mimi nipo tayari kupeleka mpaka alipo. Lakini nataka nijue nini kimekufanya mpaka umekuja hapa. Unajua hii ni nyumba ya familia. Alafu na mke wake, sasa sio vizuri kuingia moja kwa moja. Ehe. Nini shida mama?
Nina ujauzito wa Adrian. Hivyo nataka kujua mwafaka wa hii mimba.
Mimba? My brother. Mama me. Oh, sorry. Lakini una uhakika? Uhakika? Okay. Karibu nyumbani. Mgeni wa heri wewe. Let's go. No, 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 come on, bro. What is it? Bro?
Grace, umefuata nini hapa?
Hilo ndo swali lako baada ya yote haya Adrian. Ulinidanganya na kufanya niamini uongo wako. Kumbe tayari ulikuwa umeshaoa.
Grace, I know nimekukosea na nimekuomba msamaha. Basi rudi nyumbani, tutakaa tutazungumza kila kitu. Nakuomba.
Hapana Adrian. Nimechoshwa na ahadi zako za kitoto. Ninachotaka kujua sasa hivi, hii mimba nani atakayeilea?
Sawa. Sasa wewe kuja kwako hapa nini kitabadilika? Hautabadilisha chochote Grace. Nimekuomba rudi nyumbani, tutakaa tutazungumza na nitakwambia kila kitu. By the way, mimi ni kwako. Hata dunia ipinduke namna gani siwezi kukubadilikia. Eh? Tafadhali rudi nyumbani, tutazungumza. Nahitaji muda. Grace. Tafadhali mama. Eh? Tunahitaji kutulia, tujue jinsi gani tunamkuza mtoto wetu. Kile tafujo hapa ni utabomoa, sio kujenga tena. Eh? Please, just rudi nyumbani. Sawa.
Dad, Mr. Perfect leo anaonekana na shughuli nyingi sana kuliko kawaida.
Rio, nini kinaendelea humu ndani? Maana siwaelewi kabisa.
Oh, sorry Dad. Hata hivyo leo imekuwa siku ya matukio tu. Unajua kuna siku mambo yanaingiliana mpaka unajiuliza, what is the hell is going on? Mr. Perfect.
Sasa utaendelea kulia mpaka saa ngapi?
Najihisi mwenye hatia.
Hujazoea tu. Ukizoea kila kitu kitakuwa sawa.
Sidhani kama nitaweza kuendelea.
Upo huru, upo huru. Lakini una nafasi nyingine pia. Natamani kukuuliza, ni kazi gani ungefanya hapa mjini za kuingizia kiasi cha pesa kama hizo kwa muda mchache tu? Na bado sio mzoefu. Ukizoea shida ndogo ndogo zote hutokuwa nazo. Niamini mimi.
Dada yangu akisikia hivyo atajisikia vibaya.
Uko upofuni Ana. Dada gani unamzungumzia ambaye amekuacha wewe yuko kwa matajiri ana enjoy? Hebu jichague wewe mwenyewe basi.
Lakini kule nafanya kazi tu.
Kazi gani? Kwani wewe hujui kuosha vyombo? Mbona sikutafutie basi hata kazi ya kudeki? Lakini akakuacha huku Uswahilini unakula dagaa. Na huyo Prinko sijui Prince hajawahi kukupenda shoga yangu. Ana rafiki yangu, natamani unielewe kuwa pesa ndo kila kitu. Unavyonyanyasika hivi, ungekuwa na pesa kila mtu angekusujudia, lakini huna.
Wow. Mbona umependeza hivyo mama?
Natoka. Vipi? Nimependeza sana eh?
Eh. Sema na baba mwenyewe ndo katoka sasa hivi. Ungemwahi kidogo ungemkuta parking.
Usijali kuhusu baba yako. Yeye mwacha wahi kazini. Laiti kama ningekuwa najua kudrive, basi ningedrive mwenyewe. Lakini usijali, nitaboti usafiri. Okay?
Sawa mama.
Okay. Kitu kingine. Hakikisha unamsimamia Sandra. Apike chakula kizuri tena kwa wakati. Nikikawia kurudi, mwambie tengeneze juisi isiyokuwa na sukari kabisa kwa ajili ya baba. Sawa?
Sawa mama. Haya basi, safari njema.
Karibu. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kukujulia hali mgonjwa.
Nani amekuelekeza ninapoishi?
Wewe ni kama mali yangu. Hivi kuna mtu yoyote ambaye anaweza sijue mali yake inaishi wapi? Yeah. Vipi hedhi yako mgonjwa? Unaendeleaje?
Ondoka kabla.
Yeah.